Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Almurshid Alsheikh Othman Maalim atupe kile alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah malikul mulk wa malikul muluk al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa nabiyuhu wa khaliluhu wa safiyuhu wa mustafah. Innahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd, watukufu wa Islam, as'alu Allah ta'ala, as'alu al-Mawla al-Karima kama jama'ana fi baiti min buyutihi an yajma'ana ma'a sayyidina Muhammadin fil janna. Katika khutba yetu au muhadhara wetu wa leo unasema furaha inapatikana katika mambo haya, yatafute. Suala la furaha ni suala linalowashughulisha watu wengi katika dunia, na leo hakuna asiyependa raha. Hakuna mtu yeye anasema mimi kazi yangu mimi nipate shida shida ndo raha yangu. Kila mmoja anataka raha na furaha, lakini suala la kujiuliza utaipata wapi hiyo furaha? Kama hapa tutaulizana kila mmoja wetu swali, kipi kinaweza kikakupa furaha wewe? Nadhani majibu yetu yatakuwa kila mmoja na jibu lake. Wakulima watapendelea wapate mashamba makubwa makubwa, maeka kwa maeka, na mambolea na ardhi khisba ya kuweza kulima na kuvuna. Wavuvi watapendelea kwenda kuvua deep sea, wapate vyombo vya kisasa vya kuweza kuleta masamaki mengi mengi makubwa makubwa. Wachimba migodi watapenda kupata zile aina mbalimbali za mawe makubwa makubwa mazuri mazuri. Kila mmoja kwa namna alivyo atatamani kupata furaha kupitia anachokiona kwamba kitampa furaha. Lakini suala la kujiuliza, je, tukimpa kila mmoja kile anachokifikiria kwamba atapata furaha, kweli atafurahi? Kweli furaha itapatikana? Vijana tukiwauliza sana, mimi bwana nipate angalau nyumba moja tu ya ghorofa inanitosha. Kuna watu wengine sema bwana mimi sipendi, sitaki makuu, Mpate kazi nzuri, mshahara angalau riali 2000 3000, mimi zinanitosha, sina haja na nyingi. Nikipata hizo, nipate mke mzuri, basi hapo napata furaha. Lakini tena napata mshahara hata 10,000 riali, bado anatafuta nyingine, na huenda akadhulumu wengine ili ampate nyongeza na nyongeza. Anapata mke mzuri, akimtizama yeye mwenyewe mpaka anajiambia mwenyewe, kwa kweli mimi nimepata chombo. Lakini baada ya muda anasema mmeoa jini, mimi nimeoa mke, furaha haipatikani. Mwingine anasema mimi bwana, nikipata biashara. Nilikuwa na sahibu yangu mmoja ni mfanya biashara wa transportation, mambo ya magari na nini. Anasema nilivyokuwa kijana nilikuwa na kagari kangu ka pick up, basi nikasema natamani nipate kanta. Sijapata kanta, nikapata fuso. Nikasema hapa nikipata ile semi trailer itakuwa vizuri zaidi. Napata, sikupata moja, nikapata matano, lakini kila nikipata nataka nyingine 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 nyingine. Binadamu hivi ndivyo walivyo. Mshairi anasema yatamanna almar'u fi as-sayfi ash-shitaa fa idha jaa ash-shita'u ankara fahuwa la yarda bihalin wahidin qutila al-insanu ma akthara. Anasema binadamu wakati wa kiangazi anatafuta wakati wa kusi, wakati wa joto anataka baridi, wakati wa baridi anataka joto, wakati wa mvua anataka kazikazi. Yani haridhiki kwa hali moja. Kikija hiki unataka hiki, ukipata hiki unataka kile. So, bora ile ile baridi, bora ile ile. Fahuwa la yarda bihalin wahid, binadamu haridhiki na hali moja. Kutila linsanu ma akfara. Kwa hiyo aina najidu saada, tutaipata wapi hiyo furaha? Wengine wanasema mimi nikipata watoto ndo furaha yangu. Unapata watoto tena wa kiume, unasema hapa nikipata 10 tu ananitosha. Lakini kumbe unapata watoto hao hao, inakuwa ndio msiba kwako, unakuwa ndio fujo lililopatikana kutokana na watoto hao. Allah anatuambia miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni fitna. Tena anatuambia fahdharuhu, tahadharini nao. Jamaa mmoja alikuwa kila akipata mtoto wa kiume anaondoka kwa madaha, anakwenda kwa jamaa zake, anamwambia bwana, nimepata simba. Haya, mtoto anamuita simba. Akija mimba nyingine, simba wa pili. Jamani, amekuwa wale aliowaambia simba wanamuuliza wale simba wako vipi? Anasema simba wananitafuna sasa hivi. Na watoto wale aliowapata alikuwa kifuraha akisema simba, simba mwingine. Sasa hivi wanamuuliza wale simba vipi? Anasema wananitafuna mwenyewe sasa. Hiyo ndio dunia. Yaani nataka kusema kwamba katika dunia hakuna furaha original iliyokamilika, hakuna yenye kudumu, hakuna. Sasa furaha ya kweli tutakwenda kuipata wapi? Isma ma'i hadha alhadith alsharif. Hii hadithi nimeiandaa kuanza nayo madkhal katika muhadhara wetu wa leo, lakini isma'uhu biadhani alqulub kabla adhani aljawarih, tuisikie kwa masikio ya nyoyo, ndio tutafahamu rihla hii ambayo tunasafiria katika muda mchache tuliokuwa nao, kwa sababu masikio haya hayana kazi yoyote kama haya ya hapa umeyafunga. Anasema laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samamin. Anasema huenda mtu akawa anasikiza, lakini maadamu ametia kufuli masikio ya hapa hasikii chochote. Tuyafungue masikio ya hapa ili tumsikie Mtume anasemaje kuhusu hii hadith. Anasema idha dakhala ahlul jannati aljanna nada munadin an ya ahla aljanna, ya ahla aljanna, Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Akiingia mtu peponi, watu wa peponi wakaingia peponi, kutatangazwa, atatangaza mtangazaji aseme hivi, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, Inna lakum fiha an tahyau fala tamutu abada, haki yenu sasa nyinyi mko hapa mutaendelea kuwa hai, hamtokufa tena milele. Tasawar kauli hii kama ndo tumeambiwa hapa duniani kwamba nyinyi mko hapa duniani mtaendelea kuishi tu, hakuna kufa. Na ndio umnia ya kullu insanin ala wajhi al-ardh, anatamani kama lau kusingekuwa na kufa. Lakini raha zote tulikuwa kuwa nazo alizotupa Allah, tukikumbuka tu kwamba siku moja tutakufa, tankamish, unaona zinaanza kulegea, zinafutika, zinafifia. Neema zote, furaha zote, ukikumbuka tu kwamba siku moja utahama katika hii dunia uende zako akhera kaburini, yatalasha. Wanasema unaona kuziona kwamba zinanyongeka. Furaha zote hizi, raha zote hizi, jumba langu lote hii, kasri langu lote hii, mke wangu mzuri huyu, watoto, lakini siku moja tutaachana navyo. Kama si wewe kuviacha, vitakuacha wewe. Sasa hizi zote zinakupa wewe kujua kwamba kumbe si furaha ya kudumu. Ndio mmoja mwenye kusema akasema, tallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min alawami mahlika amrihi mutanaiman fiha bikulli na'matin mutanaffisan fiha binu'ma asrihi la ya'tarihi fiha as-saqamu marratan kalla wala taridu al-ghumumu bibalihi ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabrihi. Anasema kama mtu angepewa umri wa miaka 1000 hapa duniani, kisha sio 1000 tu, ana neema zote ambazo anazitaka, mutanaiman fiha bikulli nafisatin, kila kizuri unacho, kila utamu unao, la ya'tarihi fiha saqamu marratan wahida, hakuna hata siku moja umeumwa hata na ukucha wala unywele, wala taridu lghumumu bibalihi, wala huna ghamu wala hamu katika hii dunia. Anasema starehe zote hizo uwe nazo na umri wako miaka 1000, lakini zote hizi utazisahau kwa siku moja tu utakaolala kaburini, hata sio masaa 24 katika kabri. Yote utayaona kumbe hayakuwa na maana yoyote maadamu umekufa. Kwa hiyo anasema ya ahla aljannati inna lakum fiha an tahyau fala tamutu abadan, mmekuja hapa hapa mtaendelea kuwa hai, hamtokufa milele. Ya ahla aljannati inna lakum fiha an tashibbu fala tahramu abadan, enyi watu wa peponi, hapa mtaendelea kuwa vijana mashabab, mabarobaro, hamtokonga tena, hakuna tena kuwa mzee, hautohitajia kukaa kwenye kiti, hautohitajia akaza wala ugongo, hautohitajia kiti cha magurudumu, hautohitajia miti miwili ya kushika huku na huku, miguu haitokuwa inauma, kila wakati utakuwa uko sawa. Na hizi hatusemi kwamba ni naqs, ndio binadamu. Anasema mmoja mwenye kusema, anasema ukitaamal kidogo tu, lau taallama au lau fakkara al-insan la'alima anna al-maradha risala risalatun ilayhi tukhbiruhu bi annaka dha'if. Anasema huu ugonjwa, sijui udhaifu tunaopata, tulikuwa tukienda kwa miguu yetu, sasa tunabebwa. Anasema binadamu anatakiwa kujua kwamba maradhi yoyote unayoyapata ni barua kutoka kwa Allah inakuambia kwamba we ni dhaifu, na sote ni madhaifu. Sasa hizo raha za dunia hizo ni moja katika yale yanaovunja raha zake, ni hali zetu tulizokuwa nazo. Kwa ajili hiyo basi, peponi kuna nidaa hii, alaikum an tahyu fala tamutu, ya ahla aljannati khuludun fala maut wa ya ahla an-nari khuludun fala maut. Katika hadithi nyingine Mtume atasema watanadiwa kwamba enyi watu wa peponi milele hakuna kufa, na enyi watu wa motoni milele hakuna kufa. Sasa jambo la tatu anasema ya ahla aljanna inna lakum fiha an tan'amu fala tabasu abada, enyi watu wa peponi hapa mlipo mtaendelea kuenjoy, hakuna shida.
Mtaendelea kuneemeka, kufurahia, hamtopata tabu wala shida yoyote hapa. Bado ya ahla aljannati inna lakum fiha an tasihhu fala tamradu abada, enyi watu wa peponi, hapa mtaendelea kuwa na afya na uzima, hamtoumwa milele. Sasa hiyo saada ambayo tunaambizana ya hakika iliyo kamili haipatikani isipokuwa huko. Ndio maana katika Qur'ani kawagawa watu aina mbili, shaqiyun wa sa'id. Kisha akaendelea wa amma alladhina su'idu fa fil janna, kuna watu watakokuwa waovu na wazuri. Waliokuwa shaqi habari zake ni kubwa. Fa amma alladhina shaqu, hao wote wameelezwa. Fa fi nnari lahum fiha zafirun. Muhafadhu alquran wanaweza wakatuambia hizi aya ziko nafikiri katika suratu Hud. Lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard. Alafu sisi mahala shahid, amma alladhina suidu wa amma alladhina suidu fa fil janna, wale watakaokuwa suada, Allahumma ja'alna minhum, hao watakuwa katika pepo, khalidina fiha ma dama ila ma shaa rabbuk, khalidina fiha. Fa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard. Hii ndo aya inavyosomeka, watakuwa katika mabustani ya pepo milele. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Furaha inapatikana huko ndugu zangu. Kwa hiyo tukizungumza furaha hapa duniani, zinaweza zikapatikana furaha lakini za muda, lakini pia tunaweza tukapata furaha ambazo zitatuthibitishia sisi kwenda kuichukua na kunyakua furaha iliyokamilika kwa furaha ndogo ndogo zinazopatikana hapa. Lakini furaha kubwa ya hapa duniani ambayo tunaiona kama ni furaha iliyo kamili kwa kiasi chake, yani hapa duniani, ni kuwa mtu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu. Ukishakuwa karibu na Mola wako utaipata furaha hapa duniani. Ukishakuwa mbali na Mola wako hupati furaha hata uwe nani. Wengine lakini mimi mtu na pesa zangu. Hujasikia watu wana pesa nyingi lakini baadaye kajinyonga. Kajinyonga. Mpaka unashangaa wewe usiokuwa na hela, kwa sababu unajua hivi vitu watu wasiokuwa navyo tu. Kuna mmoja anasema bwana, watu wakisikia milioni dola au dola milioni 1, kwa sababu wewe hujaigusa, hujaishika. Lakini wale waliozishika zile pesa wanaweza akakwambia nini zinafanya hela, zimewapeleka wapi. Na yote ni kwa sababu walikuwa na hela lakini hawakuwa na Allah Subhanahu wa ta'ala. Anasema walastu ara saadata jamaa malin walakin attaqiya huwa saidu. Sema sijaona kwamba saada inapatikana katika kukusanya mali nyingi, lakini mcha Mungu, maana mtu alikuwa karibu na Allah ndiye mwenye furaha. Mshairi anasema unaweza ukatafuta pesa ukaenjoy kwa kiasi chako, lakini haikuhakikishi kwamba utapata furaha ya milele. Mimi wamenihadithia baadhi ya watu waliokuwa karibu nami ni matajiri wakubwa. Mara nyingine nashtuka nasema bwana, na karibu mwezi silali, sipati usingizi. Sasa unashangaa mtu hapati usingizi mwezi mzima. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, asema fulani natamani kuwa wewe, mwingine akisema mimi natamani niwe kama wewe, eti natamani kuwa kama mimi Othman Maalim Lofa. Sina, yeye ni mtu ana mapesa, anatamani ingekuwa yeye ndo mimi. Huwezi ukajua binadamu anatamani ulichokuwa wewe, ukijiangalia huna chochote, lakini anatamani awe wewe. Alafu unashangaa huyu mtu miliarder anataka kuwa fukara maskini kama mimi. Usijidharau. Kuna watu wanaona kwamba kuna vitu muhimu wewe unavyo, lakini wewe unamwona yeye ana vitu muhimu katika huu ulimwengu tunavyovikimbiza usiku na mchana, kumbe havihakikishii watu furaha. Wallahi alazim.
Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingine anaeleza furaha itafuteni katika mambo manne, akasema arbaun min as-saada, mambo manne miongoni mwa furaha na saada. Akasema zaujatun saliha, imraatun saliha. Nako huko pia tutafute furaha, tunaweza tukaipata. Mke mwema, sio mke tu, mke mwema. Na mke mwema kamzungumza Mtume katika baadhi ya hadithi nyingine, akasema idha nadharta ilaiha sarratka wa idha amartaha ata'atka wa idha ghabat au wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsiha. Akampa sifa tatu mwanamke mwema. Anasema yule ambaye ukimtizama unafurahi, ambaye ukimwamrisha anaamrishika, ambaye ukiwa mbali naye anakuhifadhia mali yako, kilichokuwa chako na heshima yako. Anasema imraatun saliha, mwanamke mwema, furaha ya kwanza. Wajarun salih, na jirani mwema, jirani mzuri, yule ambaye idha raa munkaran akhfah wa dhakkaraka Allah, akiona jambo baya analificha kwako, anakukumbusha, anakupa mawaidha. Idha raa khairan adhaa, akiona jambo zuri analieneza, analizungumza. Akiona aibu anaistiri. Kuna watu wanahama mitaa kwa sababu ya jirani tu. Bwana, mimi nina jirani pale, siwezi kuishi mtaa ule, siuwezi tena, anaondoka kwa sababu yako. Na watu sharru nasi ni watu aina hii ambao watu wanawahama au wanaogopewa makhafata lisanihi, kwa ulimi wake ulivyokuwa mchafu. Mtu anahama nyumba, anahama mtaa, wengine wanahama mpaka nchi kwa sababu yako. Lakini unapokuwa na jirani mzuri ni katika neema. Muhifadhi jirani yako mzuri, nisema waljaru salih, jirani mzuri pia inaleta furaha. Mtaa unauona mzuri kwa sababu watu uliokuwa nao ni wazuri. Anasema vile vile walmaskanu lwasa, na nyumba yenye wasaa. Unachokihitaji katika nyumba yako unakipata. Unajua nyumba yako ndo pepo yako ya hapa duniani. Mmoja katika watu wema alikuwa ameandika mbele ya bawaba ya nyumba yake, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah. Akamuuliza, kwa nini umeandika aya hii? Anasema lianna jannati fi dunya baiti, nyumba yangu ndo pepo yangu hapa duniani. Kama peponi kule Mwenyezi Mungu anasema lahum fiha azwajun mutahhara, mimi naye mke hapa hapa. Kule kuna vitanda, sururun marfua, akwabun mawdua, namariqu, huku surur zipo japokuwa sio kama zile, namariq zipo, kuna mahadama wananihudumia, vitu vipo huku, kuna vinywaji. Basi jannati baiti au baiti dari jannati. Na pepo unaweza ukaifanya nyumba yako kama pepo, lakini kukiwa na mke mzuri, sio yule ambaye anakuendesha mbio mpaka nywele nyeupe zinatoka kabla ya wakati wake. Wapo aina hiyo pia. Tushayibuni qabla almashib. Mmoja alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min zawjatin tushayibuni qabla almashib, ya Rabbi, nakuomba usinipe mke atanizeesha kabla ya wakati. Siona hivyo. Wengine tunazeeka kwa sababu ya umri, lakini wengine wanazeeka mapema kwa sababu ya wake. Kila analofanya bwana, wife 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 wife, mpaka viatu vimeisha visigino kwa kwenda mbio kwa talabati za wife, na akirudi bado halimshufai hilo kuwa mume bora. Kila siku anataka kwenda extra mile kumridhisha mkewe, mpaka mwisho anaweza akaingia kaburini kwa balaa za wife. Sasa huyu hana wife, msikitikieni, huyu ana knife ina mchana. Basi wapo aina hiyo. Ndio maana Mtume akasema almar'atu saliha idha amartaha ata'atka, ukimwamrisha na kutii, usitoke atoke, usiende asiende, hichi usikishike ashike, usifungue hapa afungue, usifanye hivi hafanyi. Lakini kuna wanawake lile unalomkataza ndilo atakalolifanya. Kwani kuna nini? Subiri nione anataka kufanya nini, anataka kunitawala hapa. Babangu na mamangu wenyewe hawajanitawala.
Mimi nina kwetu, mimi sijashuka kwenye mbuyu, mimi nimezaliwa. Yani maneno mengi aina hiyo, mpaka mume anakuwa hana. Haya yote tunayaona katika maisha yetu ya kila siku. Kwa ajili hiyo, ikiwa saliha inakuwa ni raha ya maisha na saada qad tujad fi hadha albayt wa min hadhihi almar'a. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, kwa sababu anajua pale kunapatikana saada. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Lugha ya Kiarabu mtu akikuuliza aina taskun, huwezi ukamjibu ukamwambia askunu ila Muaibela au askunu ila Saihdabi, utamwambia askunu fi, lakini askunu ila. Kwa nini imetumika litaskunu ila? Hakusema litaskunu fihinna, litaskunu ilaihinna, kwa sababu ina maana pana kuliko ile sakani ya fi ya istiqraria. Utulivu unapatikana wa mambo mengi. Kwa hiyo idha raaita almar'ata wa a'jabatka fa'ud ila ahlika fa inna ma'aha mithlu alladhi ma'aha. Ukiona uko barabarani mwanamke kuangukia macho kumtizama akakupendezea baadhi ya vitu, Mtume anasema rudi nyumbani kwako, si yupo nyumbani? Vile ulivyoviona kule ukavitamani utavipata kule nyumbani kwako. Sasa msiba mzito kama huna huko nyumbani kwako, unaenda wapi? Ndo ufisadi sasa unaotokezea. Kijana hajaoa na huwa anasema bwana, ana la atazawaj lakinnani shariku likulli man yatazawaj, mimi sioi, lakini kila anayeoa huyo mke ni wetu sote.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Hawa wanafanya ufisadi katika dunia. Kwa ajili hiyo, tafuta mke awe mkeo, iwe saada inapatikana. Idha nadharta ilaiha sarratka wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsi, na ukiwa mbali naye anakuhifadhia mpaka nafsi yake. Lakini pia anasema walmarkabu alhani, jambo la nne, almar'atu saliha waljaru salih walbaitu alwasi, na nyumba pana. Akija mgeni unaweza ukamlaza wewe na mkeo, mnaweza mkapata pahala faragha. Ukitaka haki zako unabashir haki yako bila khajal, kwa sababu watoto wana sehemu yao. Umaskini nao wa kukosa pahala pa kuishi ni jambo kubwa. Kada alfaqru an yakuna kufran, ufukara unakaribia kuwa ukafiri. Ndio maana Umar ibn Khattab alikuwa akisema lau kana alfaqru rajulan laqataltuhu, ingelikuwa ufukara ni mtu namuona ningemuulia mbali. Mwingine akisema ma safara alfaqru illa waqala alkufru khudhni ma'ak, yani ufukara ukisafiri huambia ukafiri twende pamoja, twende pamoja.
Subhanallah.
Yani ufukara unaona mpaka vilma vyake vinafanana, alfaqru alkufru, badilika kidogo tu ndo mtu na ndugu yake, naweza vikakupeleka pahala mpaka ukamkufuru Mola wako. Ndio maana anasema idha dakhala alfaqru min babin qafaza alhubbu min annafidha, ufukara ukiingia mlangoni mapenzi yanaruka na dirishani, mpaka nyumba pia inaweza ikatetereka kutokamana na haya. Mnapika jikoni, mnalala hapo hapo jikoni, usiku ukitaka haki yako mpaka utizame watoto wako vipi, yani maisha tandanka. Sasa ukipata beit wasa ni katika saada, unatamani hasa aje mgeni. Kama vile huna nyumba we utaanza kutafuta watu ualike, njoo lale kwangu angalau siku tatu, ukija shukia kwangu, ukija we mgeni wangu. Yote kwa sababu unapo pahala pa kumweka na unacho cha kumpa, moyo unatulia na furaha inapatikana. Basi na ukipata albait wasa, mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo mambo manne: almaratu saliha waljaru saliha walbaitu alwasi walmarkabu alhani, na kipando kizuri. Tabaa zama hizo watu walikuwa wakiongelea ngamia, punda, khail, nyumbu. Leo tunaongelea mambo ya vipando vingine kabisa, magari, mabaskeli, mahonda, mapikipiki, zote kwa kadri ya haja. Mwingine anaridhika tu kuwa na baskeli yake, muhimu haina yule nyenga yule. Unajua watu nyenga, nyenga ni ile baskeli ambayo imekwisha pedal zake mpaka kuna ule msumari ukikanyaga vibaya unakuchoma.
Yani vipando kama hivyo, wazee wetu ndo wanajua hivi vitu vyote Mtume kavitaja kwamba ni vitu vya duniani, na ukiangalia dunia yote ni hivi vitu vinne, hakuna kitu special. Uoe, ujenge nyumba, uwe na majirani, uwe na vipando, basi. Sasa utakuwa tu unabadilisha badilisha, sitaki kipando hiki nataka hiki, sitaki nyumba hii nataka hii, lakini mwisho wa siku ndo vile vile alivyovizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, vinakupa furaha ya kudumu? Furaha ya kudumu iko kule. Na kama humjui Mola, huna Mungu katika moyo wako, wewe furaha utaisikia redioni tu na katika mawaidha kama hivi. Kiwa hivi vitu vimekutawala, shughulu shaghili yako yote ni kuhusu habari ya dunia, umekwisha. Lakini fanya mambo ili ukawe katika furaha ya kudumu. Kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala upate furaha. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubi lmuminin, hiyo itapatikana. Yeye ndiye aliyeteremsha utulivu katika nyoyo za waumini. Allah huteremsha bardu sakina kwako, ukawa hutetereki, hata ukipata ukikosa, umekuwa kama jabali la tataharak, kwa sababu uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, uende ukapate furaha ya kudumu. Ndio Allah akasema, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Waman taba wa amana waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Hizi aya zote hizi zikamate vizuri, za watu waliokuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wakapata furaha hapa duniani na wanasubiriwa kukamilishiwa furaha yao kesho akhira. Waman taba wa amana waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billahwi marru kirama. Walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhirru alayha summan wa umyana. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Angalia mwisho wa aya, nasema ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru kanu ma'a Allah min bidayati alayat kule nasema ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, hawa ni waja wa Rahman, wanatembea kwa upole katika hii dunia. Tena hata wakisemezwa na wajinga, wakitukanwa, wakiambiwa maneno ya ovyo, huwaambie amani, Wanaishi Kiislamu, amani. Bwana, amani ndio tunayoitaka sisi. Sawa bwana. Mjukuu wa Mtume alipokutana na jahili mmoja yule, akamtukana akamtukana akamtukana, akaambia haya, umemaliza? Kama ulivyosema vyote ni kweli, basi naomba Mungu anisamehe, na kama sio kweli, Mungu akusamehe wewe.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yule bwana hana la kusema tena. Angalia watu walivyokuwa wamemshiba au wako pamoja na Allah, wameshiba imani ya Allah na taqwa na tauhid katika maneno yake. Na watu, ikiwa ni kweli Mungu akusamehe, anisamehe, ikiwa ni uongo akusamehe wewe. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, qiyamul layl. Umepata tatizo lolote, elekea kwa Allah, ndio saada. Vitu vingine ni sababu tu. Hata ukiwa mgonjwa elekea kwa Allah. Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Ilitokea bwana mmoja alipata maradhi ya kansa, akaenda kwa daktari, daktari akamwambia ingia kwenye vipimo. Kapimwa vipimo, kaonekana kweli imetasarab katika kilia zake na imedestroy. Daktari akamwambia amamaka shahrun wahid, mwezi wewe utakuwa umeshazikwa baada ya mwezi. Ni vizuri sasa hivi nenda kasubiri kufa tu, aga aga kabisa. Na katika janibi ya watu ambao hawana wengi wao hii mambo janibi ruhi, dini, shar'i, ndugu zetu huko katika upande wa hospitali wanaamini kila kitu chao 100%, wanamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mara chache upate daktari akupe moyo kama hivyo. Yeye anakata tu, bwana huyu mzee wenu siku tatu akiishi huyu ana bahati, usimkatie mtu hivyo. Basi yule bwana akakaa nyumbani kwake, watu wanakwenda kumtembelea, ndo ahsanallahu azakum tena. Anasema ameenda hospitali siku hiyo, ametoka kwenye bawaba ya mustashfa, anasema ya rabbi laqad akhadhtu jamia au laqad akhadhtu bil asbab, nimeshachukua sababu za kutafuta shifa, fafashilat al asbab, zikafeli zote, walaisa liya alana illa rabbul asbab, sasa hivi sina mwingine isipokuwa Mola aliyoumba hizo sababu, mimi najitupa kwako ya Rabb. Kajipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ibada zake na dua zake. Na miongoni mwa dua kubwa ndugu yangu za mtu ambaye anaumwa, dua ul-karb alizozifundisha Bwana Mtume, dua za makero na karbi na maradhi. Dua ya Dhannun, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, itumie sana ukiwa na matatizo yoyote. Dua nyingine, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshi al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi al-karim. Dua zote hizi za Mtume ametufundisha katika matatizo mbali mbali. Usiamini tu moja kwa moja mtu kakukatia tamaa, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, soma hizi dua za asubuhi na jioni, peleka nafsi yako, roho yako, mwili wako, kiwiliwili chako, nenda kwa Allah. Bwana huyu kamwelekea Allah, baada ya muda kaambiwa na mwezi mmoja tu, kaishi miaka 14 mpaka wakati anatoa kisa hiki ana miaka 14 na bado yuko hai, anaendelea.
Masha Allah.
Yule daktari alimwambia yeye, anasema kishazikwa, akimtaja anasema rahimahullah. Yule daktari alimwambia una mwezi mmoja kafa yeye, na waliokuwa wengine wanakuja kumzuri kwamba ndo wanamwambia bye bye, wamekufa wao, yeye bado yuko hai.
Allahu akbar.
Usicheze na Mungu. Miongoni mwa ajabu, miongoni mwa mambo ya kukupa wewe ibra ni Mtume alipokuwa Madina katika Hijjatul Wadaa, si alikwenda kutembelea wagonjwa. Mmoja aliyekwenda kumtembelea ni Saad ibn Abi Waqas. Mpaka Saad ana hakika kwamba mimi nakufa, akamwambia Rasulullah, laqad balagha bi min alwaja'i ma tara wa ana dhu malin afa atasaddaq bi shatri almal afa atasaddaq ya Rasulullah la yarithuni illa ibnatun li, minna mali nyingi, sina mrithi mimi.
Na mtoto mmoja tu wa kike, na hapo alikuwa na mtoto mmoja tu wa kike. Sasa unaonaje nikatoa sadaka mali zangu hizi nusu yake? Akamwambia la. Fathuluth, akamwambia la. Afa atasaddaq bi thuluth mali? Akamwambia la. Thuluthai mali, thuluth mbili, la. Fashatr, akamwambia la, nusu. Akamwambia basi fathuluth, akamwambia thuluth, toa thuluth. Wa thuluthu kathir, pia akamwambia thuluth pia nayo ni nyingi. Innaka intadhar warathataka aghniya khairun min an tadharahum ala yatakaffafuna an-nas. Saad ibn Abi Waqas, usitoe mali yako yote, ukiwabakisha watu wako warithi wako wana uwezo ni bora kuliko uache maskini. Kisha akamwambia la'allaka an tukhallaf, mimi naona kama utabakishwa, huenda ukaendelea kuishi. Fayantafia bika qaumun wa yudharra biha akharun, kuna watu watanufaika nawe na kuna wengine kupitia wewe watapata madhara. Utaendelea kuishi kama anampa bishara Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli Mtume ameondoka pale, ilikuwa ni mwezi wa Rabi wa Dhulhijja, mwezi wa Muharram, mwezi wa Safar, mwezi wa Rabi, miezi mitatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki, akaondoka katika hii dunia. Faltahaqa birrafiqi al-a'la, aliyokwenda kumtembelea katika maradhi yake ya mauti Saad ibn Abi Waqas, akaendelea kuishi. Wanasema ulamau tarikh, kaishi baada ya pale takriban miaka 45 baada ya pale, yani anakaribia nisfu qarni baada ya kutembelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale alikuwa anasema wala yarithuni illa ibnatu li, sina wa kunirithi isipokuwa binti wa kike. Anasema baada ya pale kapata watoto zaidi ya 30 wa kike na wa kiume. Baada ya pale wakaja wakamrithi huko baadaye. Tena kamwambia wewe utanufaisha watu, na kanufaisha kwa sababu kafungua Maarakatul Qadisiyya. Ukisoma katika historia, yeye alikuwa ndo kiongozi qaid wa maaraka, wa yudharra bihi al-akharun, ndo Fursi yao. Daula ya Fursi imevunjwa na hawa watu, ndio waliokuwa mstari wa mbele. Kwa Mungu kuna hesabu nyingine kabisa kuliko unavyojifikiria wewe. Kwa hiyo kun maa Allah yasad qalbak, utapata saada iliyokuja katika moyo wako kwa sababu uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukijitupa katika dunia ndipo pale why me, kila linalokukuta why me, why me, kwa sababu si mtu wa Mungu. Lakini ukiwa katika Uislamu, Mtume sema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu fihi khair wala yakunu dhalika fi ahadin illa fi mu'min. Muislamu kila jambo lake lina kheri. Ukipata dharra sabar wa kana khairan la, sarra shakar fakana khairan la. Zote kheri shari zikija zikikukuta unasema alhamdulillah. Ndugu yangu Muislamu, hususan vijana, furaha haipatikani katika matamanio na kuyaendea matamanio yako unavyotaka. Anasema mmoja katika waliosema, ladhatul maasi, ile utamu wa maasi, tadhhabu wa yabqa iqabuha, yote itakwenda itapotea, itabaki dhambi zake. Ni nani katika sisi la samaha Allah kama alipata kuteleza kufanya maasi yoyote huko nyuma mpaka leo anaupata utamu wa maasi yale? Nani? Nani anakumbuka niliteleza kufanya jambo fulani mpaka leo naiona ile raha yake? Yadhhabu wa yabqa iqabuha, hiyo yote imeondoka. Madhambi uliyoyafanya tu miaka 10 iliyopita, sio miaka 10 iliyo jana, kama mtu kama asi Mola wake ushasahau, ishaondoka, lakini haijaondoka, madhambi yake yapo kama hujatubu. Faladhatul maasi tadhhabu wa yabqa iqabuha, furaha au utamu wa maasi utatoweka, itabakia pale pale maasi yake. Anasema wa mararatu taati tadhhabu wa yabqa thawabuha, lakini pia uchungu wa taa, ule uzito unaouona pia nao utaondoka, Zitabaki thawabu zake. Yale machungu, tabu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ya kusimama usiku, ya kwenda alfajiri, ya kusali, ya kufunga, ya kutoa mali yako, yote ile utaisahau ule uchungu wake, zitabaki thawabu zake. Hakikisha haya mambo yanatokea. Kwa hiyo ukitaka kuishi pamoja na Allah, hivi vitu vyote ndio viwe msingi wa maisha yako. Kun ma Allah. Ukiwa pamoja na Allah katika kila jambo, saada inakunyemelea ya hapa ulimwenguni. Lakini pia mwisho, kama umeomba nataka jambo fulani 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 hujapata, usikasirike. Rubbama haramaka fa a'tak wa rubbama a'taka fa haramaka. Kuna watu wengine wanafikiri wamepewa, lakini kumbe ndio wamenyimwa, na kuna watu wengine wamenyimwa wanavyojiona, lakini kumbe ndio wamepewa. Yani kule kupewa kwako ndo umenyimwa, na kule kunyimwa kwako kumbe ndio umepewa. Nitapiga mfano, mtu ambaye anaona amepewa, kapewa tena, kamiminiwa, kajaziwa kapu lake, kiadhini Allahu akbar, as-salatu khairu minan naum, yeye anasema laqad jarrabtu wa adraktu anna an-nauma khairu min as-salah. Akaendelea kusali, angalia na bedsheet yake akalala. Jana nimepata tabu sana, mahesabu yalikuwa yananitatiza kwenye kampuni yangu. Jana nimekesha na hesabu noti tu, siwezi hata kunyanyuka. Jana nimehesabu mahesabu makontena yangu. Yani ile mali inakushughulisha mpaka unashindwa wewe kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe umepewa, umenyimwa, lakini wewe huna kitu, lakini mwepesi. Ma adhana almuadhdhin illa wa anta dakhil almasjid, unamwomba ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, kila wakati ya Rab, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahi anapokuwa unamwomba. Alimtu lianna, asema alima abdi anna lahu rabbun yad'uhu, mja wangu amejua kwamba kuna Mola wake ambaye ni mimi anamuomba. Mimi napenda wazee wetu zamani walikuwa wakitolea hadithi, wanasema wamepokea kutoka kwa walimu wao kwamba ile ukishakuwa wewe unaomba ukawa unachelewa, unacheleweshewa, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anakucheleweshea kwa sababu anafurahi kila wakati wewe unamuomba, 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 unamuomba. Ukiona kwamba haraka haraka umepewa, jiulize, mbona naomba haraka haraka nimepewa? Hutaki kunisikia nini kila wakati nikiko, yani kana kwamba naambia hebu mpeni. La tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina tasaluhu yaghdabu. Kwa hiyo usipate tabu ukaona mbona sipewi sipewi sipewi, kwa sababu Allah ameahidi ud'uni astajib lakum. Ukiona hakupi usiseme hakupi, amekupa, lakini huwezi ukajua kuna kukupa kwa namna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine umeomba hiki mja wangu, hiki sio bora kwako, chukua hiki basi, mimi nakupa hiki hata kama umeomba hiki. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Katika aya nyingine Allah anajua zaidi, huridhika. Sema Mtume katika hadithi nyingine, watu wengine wanakatazwa ijaba kwa sababu yastajilun. Kaulizwa, kaifa yastajiluna ya Rasulullah? Yaqulu ahaduhum da'awtu falam yastajib li. Unaposema maneno haya, naomba lakini sipewi, basi laqad istajala hadha. Usifanye maneno hayo. Unajua je kama hupewi? Pengine umeshapewa lakini huoni. Kwani mpaka uone unachopewa? Ukimchunguza huyu anakuambia mimi sikumbuki lini nimeumwa. Ndio Mungu anakupa sasa. Amekupa siha, amekupa kitu. Pengine wewe umetaka lori labda, Mungu kakupa siha na afya, kajua kwamba lori litakufunika wewe na mchanga wako baada ya siku mbili tatu, basi nakupa hiki. Basi chochote anachokuletea Allah subhanahu wa ta'ala, sema alhamdulillah. Hiyo ndo akida mtu ambaye atapata furaha katika hii dunia. Huyu hatosumbuka kwamba mbona mimi sina, hatuangalia mwenzake kwa jicho la husda, mbona huyu kapewa, nikimtizama yeye na mimi ni gentleman wa kisawa sawa, angalia hakustahiki yule, nimestahiki mimi. Qul liman bata li hasidan atadri ala man asata aladab Asata ala Allahi fi haqqihi liannaka lam tarda li ma wahab fakana ala Allahi an khassani wa sadda alayka tariqa talab. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Sheikh Uthman Maalim, jazahullahu khair.
Naongeza kidogo.
Hakikatan nafikiri kila mtu amechukua alichochukua. Tulichochukua fakr na kufr ni sasa nasema kutekeleza na kutelekeza. Allahu akbar. Nasal Allah jalla waala katika huu mkusanyiko atujalie katika wale atakaoingiza katika pepo yake. Lakini kwanza tuwafanyie kazi sote, tunataka tusaidiane. Allah subhanahu wa ta'ala hakimun alim, kasema fadhakkir fadhakkir innama anta mudhakkir, kisha akasema fadhakkir in nafa'at dhikra, kisha akasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wallahi Sheikh Uthman Maalim hakutuletea jipya, haja kukumbusha, fahuwa mudhakkir. Kwa hiyo juu yetu sisi sasa kukubali au kukataa. Na mimi ninazoziona nyuso hizi, kwa sababu tuwe tuna husnu dhann li ba'dina al-ba'd, sote tumekubali, sami'na wa ata'na. Na kule kuna dada zetu, mama zetu na wake zetu. Allah subhanahu wa ta'ala wajalie kadhalik, tukaingie nao peponi. Hum wa azwajuhum yuhbarun. Allahu akbar, wallahi alazim. Huku ndo kufufuana, kuzinduana, kupendana, kuelekezana. Sheikh Uthman, wallahi tajizu al-alsun, vipi tukushukuru? Lakini kwanza tunamshukuru Allah jalla fi ulah, yeye ndiyo bismillahi ma sha Allah la yasuqu al-khaira illa Allah, bismillahi ma sha Allah la yasrifu as-su'a illa Allah, bismillahi ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah, bismillahi ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Nafikiri kuna watu wanatamani tuendelee mpaka alfajiri. Kalamullah, kalam Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, hakuna anayeyashiba maneno haya. Tumekumbushwa hapa sifa gani za watu wanaostahiki Allah subhanahu wa ta'ala awape pepo yake. Lakini kwanza tunakumbusha pia waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kwanza wanavyosema jamaa tunaofanya makazi kwenye makampuni yetu, ili tupate bonus, ili tupate kuwa recognized, first you perform, unatakiwa uonyeshe adaak. Huwezi tukachukuliwa hivi hivi. Kadhalika tusaidizane asokuwa na subhanallah, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mengi mema ya kufanya hayana idadi. Wako watu wazuri katika sadaka, wako watu wazuri katika kadha wa kadha, wako watu wazuri katika qiyamul layl. Sote tujitahidi katika kujipamba, lakini tujipambe kwa ajili yake Allah kutaka mardhati. Kwa hiyo tumwachie tena Sheikh atuombee dua. Ad-du'a mukhul ibada, wallahi hakuna kitu kama dua. Sheikh Uthman Maalim amekumbusha madua mawili na mimi nayasisitiza kwa sababu ana almujarrib shakhsiyan. Dua la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, lichukueni kwa magego. Uqsimu billahi alladhi rafa'a as-samawati al-ula. Kisha la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshi al-azim, kisha la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi al-karim. Natija fattaka, huwa una yaqin wa tawakkul ala Allah. Jaribu maa Allah, jaribu wallahi alazim, tawakkalu ala Allah kwa madua haya mawili, kila mmoja atapata ala hasab nito. Na kuombeni muondoke myachukue haya madua. Alokuwa ana lolote linalomsumbua, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni taab za madeni, Ikiwa ni kadha wa kadha, ikiwa anataka kwenda kusuluhisha, ikiwa ndugu wamefarakana, ikiwa kadha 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 kadha, lakini la tayas, la tayas, la tayas, endelea. Wallahi uqsimu billah alladhi rafa'a as-samawati al-ula natija fattaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Shekhe wetu tukupe kidogo na mikrofoni hii yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin. Allahumma rabbana la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala daynan illa qadaytah, wala maridan illa shafaytah, wala mubtalan illa afaytah, wala dalan illa hadaytah, wala asiran illa yassartah, wala maridan illa shafaytah, wala mayitan min almuslimina illa rahimtah, wala hajatan min hawaiji dunya hiya laka ridha wa lana fiha salah illa a'antana ala qadaiha wa yassartaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma farrij hamma almahmumin wa nafis karba almakrubin waqdi daynan anil madinin washfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mautahum ya rabbal alamin. Allahumma hassin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik tahawuli afiyatik, na'udhu bika min tahawuli afiyatik wa min zawali ni'matik, ونعوذ بك من جميع سخطك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين ويا سلام سلمنا والمسلمين. وفجاءة نقمتك نعوذ بك يا رب من فجاءة نقمتك يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Ungetangaza mhadhara kesho Sheikh Ali.
الرشيد، جامع الرشيد
معليش.
Ikhwati alkiram,